Yeah.
Wow. So pale hivyo kwa TikTok tumekuwa tukiona madansa wengi sana wakifanya dance, wanafanya challenges. Tuseme msanii anatoa ngoma ina hit. Huyo msanii watu wanaanza kufanya ma challenges za wimbo zake. We kuna wimbo yote umefanyia msanii challenge na hiyo dance?
Yeah, nilifanyanga, I think so. Nimefanya mingi, but nitakupea tu example ya moja msanii. Ilikuwanga ya Vijana Barubaru, ilikuwa last year. Na hapo April, ilikuwa Romantic Call. Yeah, nilipost TikTok ikahit. Yeah.
Oh.
Ni kweli.
Wow. Do you ever Hello guys, welcome or welcome back to this beautiful and awesome YouTube channel. And if you're new here, please, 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 please consider subscribing because a lot of interviews and stories are coming. So guys, niko na msanii mmoja hapa hivi. So nataka tumuintroduce ili tujue mambo yake iko namna gani. Na after hapo tutaendelea tuone venye mambo itakuwa. So msanii, karibu hapa hivi kwenye channel. Ni aje?
Poa sana.
Uko freshi?
Kabisa.
Okay. By the way, nimekutafuta kwa muda sasa hivi lakini umepatikana, utatuambia mashughuli ilikuwa gani. So unaweza tuambia majina yako ni gani kwenye hawakujui?
Kwa majina mi naitwa Lee Kamau, that's my real name.
Okay.
Na hii jina ingine ya usanii naitangwa Lee Bron.
Oh, Lee Bron.
Yeah, Lee Bron.
Okay. So unaweza tuambia Lee Bron amelelewa wapi, ameishi wapi na ametokea maeneo gani?
Okay, mi nilizaliwa Naivasha.
Okay.
Na hapa tu chini hapa Hosea District.
Ongeza sauti.
Hapa tu nilizaliwa Naivasha. Yeah, nimelelewa Naivasha. Yeah, everything is about Naivasha, yeah.
Okay.
Nimekaa huku tu.
Okay. So tukisikia Lee, are you a Muslim or a Christian?
I'm a Christian.
Na Lee si ni jina ya Kiislamu ya Muislamu na we umesema hiyo ndio jina lako halisi?
Ah, hapana, hiyo jina, actually it's my father who gave me that name.
Okay.
Yeah, sijui alitoa wapi, but yeah, I'm proud of that name. Yeah, na I'm a Christian.
Oh. Okay.
Yeah, kweli.
Wow. So Lee, you are a content creator, you are a dancer. Yani we ni mambo mingi mingi tu. Tutapiga story kuhusu hizo mambo. So dance imekuwa ikikupeleka aje?
Dance, tuseme I've learned through a lot. Nime experience a lot, by the way. I've made some connections. Though dance siwezi sema nitaishi tu kudance forever.
Yeah.
So tuseme hiyo ilikuwa tu ya kushikilia in order to create some more connections, in order to go way forward.
Okay.
Yeah.
Oh. So umesema imekuwa ikikufungulia manjia, imekuwa ikikufungulia yani kupata ma connection hapa. Unaweza tuambia ni connection gani ambayo umepata kubwa so far katika dance?
Actually, it was about like last year. Tulikuwa tuna dance tu na huko, I think so, like Naivasha Resort.
Okay.
Yeah, and ika happen nilikuwa nasikia kuna auditions of which some people walikuwa nataja huko, kulikuwa na auditions za acting, za stage plays.
Okay. Oh. Yeah.
So ika happen ilikuwa imekuwa event huko MCA, so nikajitokezea and ilikuwa kaa singekuwa hiyo dancing, singekuwa connected na hii acting.
Oh. Yeah.
Yeah.
Wow. So na content creation imekuwa ikikupeleka aje?
Content creating imekuja tu kwa njia together with this acting, najua pia inakuchanua.
Yeah.
Inakuchanua language, vitu mingi, persistency na hizo stuff za content creating na nini. Inakuopen to mind.
Okay.
Yeah.
Wow. So umesema bado we ni actor na katika acting kuna vitu fulani behind the scene before tuanze interview umeniambia we hufanya, unaweza tuambia ni nini unakuwa ukifanya ile acting na inaitwaje?
Okay, acting, it's about stage play. Tunaendanga kwa mashule, different types of schools around the country. Tuna act. Yeah, tuseme ina run tu mambo na set books, Bible stories na nini, yeah.
Na inaitwaje hiyo acting yenyu?
Yeah, the company it's called Enlightened Thespians Theatre.
Oh.
Yeah, iko Nairobi, located Nairobi.
Na mlifika aje huko na huko Naivasha?
Actually it's one of the ni wao walikuja huku Naivasha kufanya auditions.
Oh.
So I think so nikapita auditions ndo nikakuwa member of the Enlightened Thespians.
Okay.
Yeah.
Which challenges do you face here in Naivasha juu maactors wenye wako huku Naivasha si ati wenye wanajulikana hivyo sana. Unaweza tuambia challenges ni gani pale hivyo juu ukienda Kanairo maactors ni wengi wako kwa ma TVs huku, lakini huku ni wale wa kujaribu jaribu. How do you maintain?
Actually maintaining inatokana na wewe mwenyewe. Tuseme, for example, umekuwa acting na kuna hiyo kitu yenye unapata, tuseme of which ni ka income, si ndio?
Yeah.
So unapata at some time my friends juu wanaona unasonga mbele, either way wanaweza kuwa na wivu kwa venye unajibuild kimaisha ama unajaribu tu na some bad company of friends wanakuintroduce to many things, drugs, masherehe, na unapata at some time hiyo usanii inafanya ukue tu down. Yani ulikuwa top, yes, but due to hizo challenges za mapeer pressure nini nini zinakuweka tu chini.
No.
Yeah, so as an actor ama an artist unafaa pia kujimaintain. Kuna boundaries haufai kujipita na ni wewe peke yako, ni wewe unajijua.
No.
Yeah.
Wow. So pale hivyo kwa TikTok tumekuwa tukiona madansa wengi sana wakifanya dance, wanafanya challenges, tuseme msanii anatoa ngoma ina hit. Huyo msanii watu wanaanza kufanya ma challenges za wimbo zake. We kuna wimbo yote umefanyia msanii challenge na hiyo dance?
Yeah, nilifanyanga, I think so. Nimefanya mingi but nitakupea tu example ya moja msanii. Ilikuwanga ya Vijana Barubaru, ilikuwa last year na hapo April, ilikuwa Romantic Call. Yeah, nilipost TikTok ikahit. Yeah, ni kweli.
Oh. Wow. Do you ever seen quitting acting juu ya kuna kitu yani ushaifanya ukiact, kitu ikatokea tu mbaya ukasema, "Ah, let me stop acting," ama "Acting is not my thing"? Yani ushaiona kitu kaa hicho?
Nishaiona hadi nishai quit. Yeah, but I learned from the experience. Juu quitters is for losers, si ndio?
Kweli.
But ni ile venye nilikuwa soft at first point.
Oh.
Yeah, so nilikuwa ninaona hiyo challenge ilikuwa tuseme though you're still an amateur at acting, but unapata some people wanakuambia, "Ai, wewe hujui kuact nini," yani wanakuweka tu chini. Yeah, hadi ndo una lose hope, ndo unasema hadi me I wasn't meant for acting, wacha tu nirudi dancing ama nifanye tu kitu ingine. So ndo una lose hope and you end up quitting.
Oh. Okay. Umeniambia bado mkiperform mko na kampuni moja ambayo iko Kanairo pale mji mkuu. Kuna wakati mshaienda shule kucheza hizo set books, wanafunzi juu of course set books ziko shule. Kuna shule yenye ushaienda na kama iko usitaje jina, wanafunzi wakakosa kuwa appreciate, wakakuwa down na venye mlikuwa mmeexpect kuwapea. Yani venye hao wanafunzi walikuwa wameexpect nyinyi muwapee acting kali, hao hawakuona kitu kaa hicho. Kuna siku yenye mshaiona mafans wenyu wako down kidogo hivyo? Unajua hata ukisema yes or no, hakuna haita affect yani brand yenyu ni unajua kuna watu wenye hivyo tu.
Yeah, kweli. Sijaipata such a thing of which inalingana pia na wewe.
Okay.
Vibe enye utapea students ndio vibe watakurudishia.
Yeah. Watakurudishia, eh.
So the more you psych up, the more the student they psych up, si ndio?
Okay.
So vibe tu yenye utawapea watakurudishia. So sijaipatana na hiyo issue na siwezi taka nipatane na.
Oh.
Yeah.
So unaweza taka kukua kwa nini? Sasa hivi kuna vipindi mingi sana vimekuwa vikiendelea pale hivyo kwa TV za Kenya kama Maria, iko sijui gani, sitaki kuzitaja hapa hivi. Unajionanga kama one day one time utakuwa pale Citizen TV, NTV, hivyo UTV ukiact, watu wakikutazama hivi kwenye manyumbani ama worldwide?
Actually nakuanga na hizo expectations na ningetamani sana. Najua opportunity comes once in a lifetime, si ndio?
Kweli, kweli.
Nikiweza pewa hiyo opportunity, siwezi zirai.
Yeah. Oh.
Naweza tu jitolea, niende nipige hiyo kitu with out of passion na ni kitu napenda sana. So, mbona nikatae? Yeah, naweza enda na.
Okay. Which actor did he or she inspired you to start acting or dancing?
An actor mwenye ameniinspire sana anaitwa Milton. Milton Wazora. Yeah, Milton.
Oh, yeah. Oh, huyo ndiye alikuinspire.
Yeah, aliniinspire hadi ako kwa into our industry, hii ya lights. Ameniinspire sana. Naonanga vitu za anafanya pia zinani build up as a upcoming msanii. Inanionyesha pia kama yeye pia amefika hapo, even me I can do it. Hadi mi naweza fika hapo.
Okay.
Yeah.
Na ni msanii mgani ambao umeishi, yani ni actor mgani ambao umeishi kutamani kuwahi act na yeye maisha yako yote, ndio utasikia at least Lee Bron ametimiza malengo yake?
Actor.
Actor.
Ni wengi. Tuseme wa kwanza ni kama Tuseme huyo Milton. Wa pili ni tangu aje. I think so ni yeye tu peke yake iko kwa kichwa, I think so, yeah.
Wow. And which is your favorite nini dancer in TikTok or any other place mwenye anajulikana pale public?
Najua I'm also a dancer.
Yeah.
So pia nikiwa include as the best dancers.
No, not the best, your favorite.
Oh, favorite.
Yeah.
Favorite tuseme kina TikTok, si ndio?
Yeah, TikTokers.
Kina Klaus, Tonio, because those guys dance with passion na they dance with maturity. Na content yao pia iko safi.
Okay.
Kweli.
So mi nikikuangalia you are young na si rahisi sana upate vijana lika yako ama yetu, tuache tuseme yetu in general, ambaye hawatumii drugs, ambao hawafanyi ukora, lakini pale nje kuna vijana wengi sana wanatumia drugs, wanaenda sijui wapi vitu mbaya mbaya usiku, si unaelewa tu. So naweza taka sana uwaongeleshe pale hivo, at least uwape hopes ya kuonesha there is a life before hiyo madrugs hizo wizi, na wewe mwenyewe naona uko vizuri juu mimi ni mtu ambaye nakujua. Unaweza waongelesha pale ama uwaambie kitu kidogo tu wenye inaweza wafanya, inaweza wachenjia life.
Okay, naweza washow tu. Kila mtu alicreatiwa for a purpose in life.
Yeah.
Yeah? Na huku you are not created ujiharibu we mwenyewe because Mungu peke yake tu ndo anajua vision yako and not others, not family, not friends.
Yeah.
So hadi venye utajieka haidetermine venye familia ama marafiki watakujudge.
Yeah.
Because Mungu tu peke yake ndio hujudge. Alafu kenye naweza tu washow, drugs haziwezi kupeleka place.
Yeah.
So nimeona imedrag wasanii wengi chini sana, vibaya sana. Yeah, no wonder hadi unapatanga msanii hizo days, hizo enzi alikuwa anapewa respect. Nowadays hadi wakionana tu kwa road ni zile tu salamu za madharau nini nini because of those things.
Yeah.
Drugs, pombe, nini, hizo vitu zote.
Yeah.
So nikiweza advice tu, mwachane na hizi vitu and then you go ujikalishe tu chini ufikirie what am I good at?
Yeah.
Nini naweza fanya poa in this life other than these things?
Yeah.
Yeah, uko na mikono, uko na miguu, si tu ya kuvuta bangi ama kukunywa tu pombe.
Yeah.
Ask yourself, what am I good at?
Yeah.
Kae tu chini, kama uko na hiyo talent, hebu jaribu. Kama ni kuchora, kupiga collab na msee ama kuimba, you know, hizi vitu tu hujileta wewe ukijitolea.
Yeah.
Ukipenda kitu, we ifanye. Si uipende kitu, uifanye, then mtu akuje akuambie, ah, wewe unaifanya vibaya, hadi ifanyangwi hivi, wewe huwezi fika hapo.
Yeah.
Ujidrag down. No, hufai ku lose hope. Na ndo maana naambianga wasee most kwa my group, persist until something happens.
Kweli, kweli.
Eh, yeah.
Wow. So guys, that is the word of Reverend Lee Bron. Ameshatenda pale hivyo. So what should we expect or what shall the fan should expect to you?
Kenya nataka ni expect, wana expect nini kwangu?
You know you are a public figure.
Okay, mimi mta expect tu good results. Najua pia mimi, everyone has some challenges, ndio?
Yeah. Kweli, kweli.
Na haiwezi kuwa tu ni mtu tu atakuharibia tu maisha, but evil some way huji bring up into the world, na ndo maana unajipata sometimes you fall down, unasikia tu ku lose hope, yeah?
Yeah.
So kenye tu ya kwanza unafaa tu kuweka God mbele, na kenye mnaweza expect kwa msanii kama mimi, tuseme tu ni good results, si negative, positive.
Yeah.
Yeah, and the way forward tu ni hivyo.
Wow.
Weke tu God mbele. Yeah, and the things just come flowing.
Wow.
The rest zitakuja.
The rest is history. So ambia watu handle zako pale hivyo ndio wakutafute pale hivyo kwa mtandao.
Social media platforms zote, TikTok, Lee Bron 127, Facebook, Lee Bron 127, gani ingine? Instagram, Lee Bron 127. Yeah.
Okay. So guys, thank you very much for watching. Wenye wote ambao wamewatch interview kutoka ianze hadi mahala hapa imefika. Thank you very much. So guys, thank you for watching and I will meet you to the next video. Boom.